Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi kwelikweli, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemposti Jux akiwa na mwanamke wake mpya Mnigeria, mwigizaji huyu ambaye anaitwa Priscilla Ajoke Oju, ambapo anatumia jina la It's Prices huko kwenye mitandao ya kijamii, It's Prices. Kitu kama hicho. Na hapa Mange Kimambi amekuja na kuposti picha. Jux jana aliweza kuposti picha akiwa na huyu mrembo, ambako Priscilla ametoka kabisa Nigeria akaja kwa Jux, alafu hapa wakaelekea zao Arusha. Jux alikuwa na show na Juma Jux ameposti na kusema kwamba Arusha was fire. Anasema kwamba last weekend back again this Saturday. Baada ya kusema hivyo, Mange Kimambi akaja akasema kuharibiana tu kazi, kwa sababu Mange Kimambi alikuwa ameposti hii story kwamba Jux ameingia katika mahusiano na mwanamke wa Kinigeria, lakini story yote akaandika kwenye app. Sasa Juma Jux kuposti, manake Mange Kimambi ameharibiwa kazi. Sasa wanasema kuharibiana tu kazi, mbona msipostiane siku zote mpaka Mange Kimambi tuachie story ndo mnajiposti? Anasema mungeacha nitambe na hii story hata wiki, mngepungukiwa nini? Sijapenda Juma Jux. So baada ya Mange Kimambi kuwa amesema hivyo, yeye akaja akasema kwamba huyu haingii hata robo kwa CAREN Bujulu. Anasema kwamba kupata replacement ya VANESSA Mdee ni kazi. Yeye akaja akasema anapenda mademu wakali, kuwapa mimba. Yeye akaja akasema itakuwa labda ana eti itakuwa labda anazinguaga yeye. Yeye akaja akasema tatizo la Jux ana okota okota tu, hajawahi kupata mapenzi ya kweli, asija akaachwa tena. Yeye akaja akasema Jux anasema kwamba Jux kakushika pabaya, kakushika pabaya, muhurumie. Huyu akaja akasema jamani, anasema kwamba amuage mwenzake, anamuiga mwenzake Mario, kwamba amuige mwenzake Mario yuko na kachildren na kamemzalia. Do. Haya bwana, huyu hapa mwingine akaja akasema anasema Jux kakushika pabaya, amerudia comment kwa sababu kwamba anajua na huyo hawatadumu. Anasema kwamba nishamuwahi, wakiachana na mchukua mimi. Huyo akaja akasema kwamba ngoja mjeda aje aone hii comment yako, uvunjwe hiyo miguu. Yakaja akasema bado hujawazoea wabongo tu dada. Yakaja akasema dada Mange mtagi basi tukamfollow wifi yetu mpya. Yakaja akasema muda wako wa kutrend ushaisha Mange Kimambi, kwa sababu kwamba alafu bado umemfollow na kucomment kuonesha kwamba bado unamfuatilia sana. Yeye akaja akasema pia kwamba wako wote leo hapa Forodhani Zenji, ushahidi wote uko kwenye app. Yakaja akasema wenye vibamia upungufu wa nguvu za kiume wanaongoza kwa stress. Eti wenye vibamia na upungufu wa nguvu za kiume wanaongoza kwa stress. Yeye akaja akasema pia kwamba hapo kukarahisishia kazi. Haya, tuambie huyo dada ni Mnigeria pande gani pale? Sijabana. Lakini anakuonyesha kwamba hapo kakurahisishia kazi. Haya, tuambie huyo dada ni Mnigeria pande gani pale? Yakaja akasema pia kwamba mwenye akaunti ya huyu dada anisaidie jamani, mumtagi ili nikamjue vizuri. Yakaja akasema kwamba huyu anaitwa Priska, anatumia it's Priscilla. Ni Priska anatumia, sio Priska. Haitwi Priska, anaitwa Priscilla. Au Priscilla ndo Priska. Haya bwana. Anasema kwamba ni Paula wa Nigeria, mamake anaitwa Yabo. Ni Kajala wa Nigeria. Maisha yao ni ya kudanga tu. Wanafanana kweli na mastaa hapa Bongo. Yakaja akasema, oh, hapana, hao na mama yake ni levels. Anasema kwamba usiwafananishe na hawa wa kwetu, kwa sababu kwamba mama yake huyo Priscilla ni mdogo kiumri kama Kajala Masanja, yaani wote walizaliwa mapema. Tena kuna fununu zinasema mtu na mwanaye waliwahi kushare mwanaume. Huyu akaja akasema pia kwamba au tukupe ubuyu wa Yakaja akasema dada Mange, naomba kazi hata ya kudeki kwenye app. Yakaja akasema vina muda. Yakaja akasema kwamba huyo demu wake Jux ni famous Nigeria kinoma. Mange Kimambi ndio umemjua leo, anaitwa It's Priscilla, It's Prices. Huyu mwingine akaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema huyu dada alikuwa role model wa Bujulu. Juma kajua kutuziba midomo aisee.
Anasema kwamba hongera sana kiongozi, still unakojua pazuri. So huyu hapa anasema huyu mdada alikuwa ni role model wa Caren Bujulu. So Juma Jux manake ameachana na Caren Bujulu akaamua kumchukua huyu role model wake Caren Bujulu. Yakaja akasema modo mpya wa kuwatangazia nguo zao akapatikana. Yakaja akasema kwamba kataka kukuharibia biashara maana mi ndio nimejitafuta hapa, nimepata hilo buku niingie apuni kumuona mpenzi wa Jux. Mara papu naona wenyewe kamposti, mwenyewe kamposti. Basi buku langu nikajinunulie zangu Pepsi bwana. Anasema kwamba wao kwamba nikapoze koo, biashara imeishia hapo. Okay. Akaja akasema Mange Kimambi mwaga machozi bwana. Kwa sababu kwamba hata mimi sijapenda, mbona asimwache mtoto wa watu apate kitu. Yakaja akasema kwamba kwani huyu mbu kakosa mwanamke huku Bongo, anabadilisha wanawake kama chupi. Hivi akaja akasema pia kwamba anasema kwamba tumjue ili tumweleze mapema, kaka yetu ana mapenzi ya kisela by V Money. Yakaja akasema kubadili wanawake tu kuwapa mimba. Yakaja akasema ni ngumu sana kupata mapenzi ya dhati ukiwa na pesa au influence. Ndicho kinachomkuta Jux. Ilipofikia inabidi atafute rafiki zake kumtafutia mke au peace na asiende yeye front. Yakaja akasema je, kama yeye ndo shida kwani anasema kwamba kwa nini ni yeye tu, wengine mbona wanapata wanawake na wanatulia nao kwenye mahusiano. Yakaja akasema pia kwamba anasema we acha tu dada Mange, CCM Mungu anawaona. Huyu akaja akasema kazingua sana ise. Huyu akaja akasema halafu anacheka eti tunangoja wachafue hali ya hewa. Haya bwana.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.